Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, ninaapa hakika Allah amewanusuru nyinyi katika sehemu nyingi. Ninaapa hakika Allah amewanusuru nyinyi katika sehemu nyingi, sehemu nyingi sana nyinyi mlikuwa mnaangamia tayari, Allah akawaletea nusra. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, hakika ninaapa hakika Allah amewanusuru nyinyi katika sehemu nyingi. Katika sehemu hizo, wa yauma Hunainin, na siku ya Hunain hiyo ambayo tumeizungumzia sisi. Idh a'jabatkum kathratukum, wakati ulipowapendezesheni nyinyi wingi wenu. Idh a'jabatkum kathratukum, wakati ulipowapendezesheni nyinyi wingi wenu. Ile siku ya Hunain katika mwezi wa Shawwali mwaka wa 8 Hijiria, kwa mwezi wa Shawwali mlipendezeshwa nyinyi na wingi wenu. Falam tughni ankum shay'a, na haukuwasaidia nyinyi kitu chochote, au na haukuwasaidia nyinyi kwa jambo lolote, pia kusema hivi. Falam tughni ankum shay'a, na haukuwasaidia nyinyi huo wingi wenu kitu chochote. Wadhaqat alaykumul ardu, na ikawa finyu kwenu nyinyi ardhi. Wadhaqat alaykumul ardu, na ikawa finyu kwenu nyinyi ardhi, ardhi mkaiona ndogo. Bima rahubat, pamoja na ukunjufu wake. Bima rahubat, pamoja na ukunjufu wake. Yani dhaqat alaykumul ardu ma'a sa'atiha, dhaqat alaykumul ardu ma'a sa'atiha, ilikuwa finyu kwenu nyinyi ardhi pamoja na ukunjufu wake. Lishiddati ma asabakum, kwa sababu ya uzito au ukubwa wa kile kilichowapata. Thumma wallaytum mudbirin, kisha mkageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Thumma faradtum min alkuffari munhazimin, kisha mkawakimbia makafiri hali ya kuwa ni wenye kushindwa, mkageuka mkakimbia. Thumma wallaytum mudbirin, kisha mkageuka hali ya kuwa ni wenye kukimbia. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, kisha Allah akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini. Kisha Allah akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini. Baada ya kuwa mmekimbia, Allah subhanahu wa ta'ala anzala thabatahu wa tuma'ninatahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala ashabihi almu'minin faadhhaba khawfahum. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha thabati yake na utulivu wake juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama na juu ya masahaba zake waumini, akawaondoshea hofu yao. Wa anzala junudan lam tarawha, na akawateremsha askari ambao hamkuwaona, au akawateremsha majeshi wanajeshi ambao hamkuwaona. Anzalallahu yawma Hunain junudan min almalaika lam tarawha ayuha almuslimun. Anzala Allahu ta'ala litajbini alkuffar ولتقوية قلوب المؤمنين وتثبيتهم وتبشيرهم بالنصر. Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremsha wapiganaji askari katika malaika ambao nyinyi Waislamu hamkuwaona. Aliwateremsha kwa ajili ya kuwatia hofu na kuwatisha makafiri na kuzitia nguvu nyoyo za waumini na kuwatia thabati, kuwapa nguvu na kuwapa bishara ya ushindi. Wa'adhaba alladhina kafaru, na akawaadhibu wale waliokufuru. Wa'adhaba alladhina kafaru, na akawaadhibu wale waliokufuru katika siku ya Hunain, biaidi almu'minin, kwa mikono ya waumini, biqatlihim wa asrihim wa akhdhi amwalihim, kwa kuwaua wao na kuwateka wao na kuchukua mali zao, wasabi ahalihim, jamu ahli, na kuchukua na kuwateka ahli zao, wa dhararihim, na watoto wao. Wadhalika jazaa'ul kafirin, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Dhalika at-ta'dhib alladhi asabahum, adhabu hiyo ambayo imewapata, huwa jazaa'ul kafirin, huwa jazaa'u ahli al-kufri fi dunya bisababi kufrihim, ndiyo malipo ya watu makafiri katika maisha haya ya dunia na kwa sababu ya ukafiri wao. Wa'adhaba alladhina kafaru, na akawaadhibu wale waliokufuru. Wadhalika jazaa'ul kafirin, na hayo ndiyo malipo ya makafiri. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, kisha Allah akawakubalia toba baada ya hapo kwa anaowataka. Thumma yatubu Allahu, kisha Allah akawakubalia toba min ba'di dhalika, baada ya hapo, ala man yasha'u, wale anaowataka. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha mwenye kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffiqu litauba min ba'di ta'dhibi al-kafirin fi dunya man yasha'u an yatuba alayhi fayahdihi ila al-islam. Kama hawa ambao tumewataja, mfano Malik bin Auf an-Nasri, Allah subhanahu wa ta'ala alipotubu alimkubalia toba yake. Na kadhalika qad taba Allahu ala baqiyati Hawazina, aliwakubalia toba baki ya kabila la Hawazin, waliobakia katika kabila la Hawazin. Waqadimu alayhi muslimin wa aslamu, waqadimu alayhi muslimin, na walislimu na wakafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa Waislamu. Walahiquhu, na wakamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad qaraba Makka inda al-Ja'rana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaribia Makka pale al-Ji'rana au al-Ja'rana. Na hilo tukio lilikuwa la wao kusilimu ni baada kama siku 20 hivi, na wao wakasilimu. Haya ni maelezo anayotaja Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim. Na walipokuja pale kutoka vitu vyao, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa khiari baina ya kuchukua mateka wao, wake zao na watoto, au wachukue mali, mtarudishie mali zenu, au alafu wake zenu wabaki na watoto wenu kuwa watumwa huku mateka, au kuna mateka na watumwa. Naam, kuna watu katika sheria ya Kiislamu pakitokea vita, kuna watu wakitekwa tu wanakuwa watumwa, nao ni wanawake na watoto. Sawa, wanawake na watoto wakitekwa tu tayari washakuwa watumwa wale, ndio maana inaitwa asabi. Haya, alafu kuna watu ambao wakitekwa hawawi watumwa mpaka wafanywe watumwa. Maana wanaweza, kuna moja mambo matatu, ima wauawe au walipe fidia au wafanywe watumwa. Nao ni watu wazima waliobaligha, wanaume waliofikia baligh. Sawa, watu hao ndio maana kuna asru na kuna sabi. Asru, kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliwaadhibu wao biqatlihim wa asrihim wa sabi ahalihim wa dhararihim. Kuna kuuawa, amewaadhibu kwa kuwaua wao na kuwateka wao. Asri sasa ni wale wanaume waliofikia baligh wamefanywa kuwa ni asra, na wanawake ndio sabi, asabi, na pamoja na watoto. Kwa hiyo wakaambiwa hawa wake zenu waliokuwa watumwa na watoto wenu tuwarudishie, au mwataka mali zenu, labda mwataka ng'ombe, kondoo, mbuzi na ngamia wenu na fedha, au mtu ape. Basi wao wakachagua upande mmoja wa kuchukua familia zao, na kila mtu akili anafanya hivyo eh? Na walikuwa ni watu 6,000 waliofanywa watumwa, waliotekwa pale, watoto wadogo na wanawake, watu 6,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarudishia wao, isipokuwa wachache tu ambao kuna baadhi ya masahaba walikataa, mistoi, sirudishi haki yake. Sawa. Na mwingine Malik ibn Auf an-Nasri alikubali kusilimu, akarudi katika Uislamu, akasimama katika mstari wa sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, Enyi mlioamini, au sema enyi ambao wameamini, innamal mushrikuna najasun, hakika si vingine washirikina ni najis. Hawa ni najis, sawa, nyoyo zao ni chafu, khabitha. Kwa maana mal mushrikuna bijamii milalihim wa adyanihim illa najisatun wa khabithatun bawatinuhum bishirki walkufri birrahman, hawakuwa washirikina kwa mila zao zote na dini zao zote isipokuwa ni najis, ni watu wachafu, siri zao ndani zao, katika ule undani wao na nyoyo zao ni chafu kwa sababu ya shirki na kwa kumwasi Allah mwingi wa rahma. Ameambia kwamba hao ni najis, najasun, kwa maana hao ni najis. Fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, basi wasiukaribie msikiti mtukufu wa Makka baada ya mwaka wao huu, wasiukaribie kabisa. Fala tumakkinuhum min dukhuli jami'i alharam, msiwamakinishe wao kuingia haramu yote, sehemu yoyote katika Makka ndani ya haramu, msiwape nafasi ya kusogea na kuingia mahali hapo. Baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu, alamu tasi lilhijra, yani ilikuwa ni mwaka wa 9 wa hijra, mwaka ambao mlivunja mikataba yote na washirikina. Kwa hiyo tukio hili la Hunaini limetajwa ndani ya sura hii, lakini lilitokea hapo nyuma kidogo, Shawwal, sawa, katika mwaka wa 8 Shawwal, mwaka wa 8, ikafika Dhulqada, sawa, Dhulhijja, ukaingia mwezi wa 12 Dhulhijja, Muharram mwaka wa 9. Kwa hiyo sura hii ikaja ikasomwa pale na Ali bin Abi Talib, ikalielezea pia tukio la Hunain, na pia ikatangaza katika mambo ambayo hayatakubalika baada ya kuwa Makka ishakuwa ni nchi ya Kiislamu, ni mamnuu kuingia mushriki yoyote. Na mpaka leo ukiwa watoka Jidda au kutoka mahali popote, ukitoka Jidda ukiwa unakuja Makka, na Jidda iko upande wa kaskazini, so washuka Makka, utafika karibia haram, utaambiwa tariqu ghairi muslimin. Utaona kuna njia ya wasiokuwa Waislamu. Sasa watapita huko, watacross huko, waende huko, sio kama watakwenda wapi, Taif au watakwenda Riyadh au wapi, lakini ni mamnuu kuingia, mamnuu ad-dukhul lilkafirin. Mpaka leo hii jambo hili lipo, hawaruhusiwi kuingia Makka. Madina hakuna aliyesema, watu wanafanya kiasi tu, kwa sababu nao ni haram, wanazuiliwa, lakini nasi imekuja kuelezea Makka, haramu ya Makka. Umefahamu? Kwa hiyo msiwape nafasi ya kuingia, fala tumakkinuhum, msiwape nafasi wao, kwa sababu ni mji mtakatifu, na yoyote, na hakuna mji utakaokuwa mtakatifu kama mji wa Makka kwa vyovyote vile, kwa sababu ndio baladullahi alharam. Na hafadhilishi mtu mji wowote juu ya Makka isipokuwa ni ghabi, ghabiyun, mpumbavu yani, la ya'i ma yaqul, ni mtu ambaye hafahamu anachokisema. Makka itabakia Makka, sawa. Ni mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusafisha na ameutaharisha, na kuna heshima zake nyingi tu hazipatikani mahali pengine popote. Makka popote utakaposwali, Makka popote utakaposwali, fadhila zake, ukiswali swala moja inazidi kwenye msikiti mwingine wowote katika ulimwengu huu mara 100,000, mara 100,000 swala moja, sawa. Kwa hiyo inatosha tu. Wa in khiftum ailatan, na kama mtaogopea ufakiri. Wa in khiftum ailatan, na kama mkiogopea ufakiri. Aila kwa maana faqran. Wa in khiftum faqran bisababi man'ikum almushrikina min dukhuli alharam, mkiwa mtaogopea ufakiri kwa sababu ya kuwazuia kwenu washirikina kuingia kwenye haram.
Wanqita'i tijarati allati bainakum wa bainahum, na kukatika kwa biashara ambazo ziko kati yenu na wao. Fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, basi hivi karibuni Allah atawatajirisha, atawatosheleza Allah katika fadhila zake akitaka. Wa in khiftum ailatan, na kama mkiogopea ufakiri, fasawfa yughnikum Allahu, basi hivi karibuni Allah atawatosheleza nyinyi min fadlihi, katika fadhila zake, insha, akitaka. Kwa nini nimetaja kuogopa ufakiri? Ni kwa sababu hii tulieleza kwamba sasa mji wa Maka ni mji wa biashara, ni kitovu cha biashara, watu huja kutoka kila upande, min kulli fajjin amiq, wakija na biashara zao hapa, na watu wa Maka ni wafanya biashara. Sasa tukiwazuia hawa wasiingie, biashara zitakufa. Sawa? Mkiogopea hilo, basi jueni kwamba Allah atawatajirisheni nyinyi kwa fadhila zake, atawatoshelezeni nyinyi tena akitaka. Inna Allaha alimun hakim, hakika Allah ni mjuzi mwenye hikma. Ameyaweka haya mafunzo haya akiwa ajua, ana hikma, kila kitu amekiweka mahali pake. Kwa nyinyi msiogope jambo hilo. Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, piganeni na wale ambao hawamwamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho. Qatilu alladhina la yu'minuna billah, piganeni na wale ambao hawamwamini Allah wala bil yawmil akhir, wala hawaiamini siku ya mwisho. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wala hawaviharamishi vile alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Nguruwe wala mfu wala nini wala vitu vyote wala wana ni halali, kwa pombe wanywa nini halali tu, kwani vipi? Wapigeni hao, wala hawaviharamishi vile alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Wala yadinuna dina alhaqi, na wala hawaifuati dini ya haki. Wala yadinuna dina alhaqi, wala hawaifuati dini ya haki. Min alladhina utul kitab, ambao wamepewa kitabu. Nao ni ambao wamepewa kitabu. Min ya bayani hapo Min alladhina utul kitaba, nao ni wale waliopewa kitabu. Min alladhina utul kitaba, nao ni wale waliopewa kitabu. Yani alkufaru alladhina umirna biqitalihim min alyahudi wan nasara alladhina atainahum at-taurata wal injila wala yadinuna bilislam. Watu hao min alyahudi na manasara, piganeni nao hata yu'tu aljizyata an yadin, mpaka walipe kodi mkono kwa mkono, au unaweza kusema mpaka watoe kodi kwa mikono yao. Wahum saghirun, na hali ya kuwa wao ni madhalili. Hatta yu'tu aljizyata an yadin, mpaka watoe kodi mkono kwa mkono. Wahum saghirun, na hali ya kuwa wao ni madhalili. Yani piganeni nao ima wasilimu au waishi kwenye dhamana yenu, chini ya himaya yenu, huko waliko walipe kodi, au waikae katika nchi zenu baina adhhurikum, lakini wakiwa wanatoa kodi na waishi aminin. Ikiwa hakusilimu walipe mkono kwa mkono. Fayabdhuluha lakum biaidihim wa hum adhillau maqhurun, na hali ya kuwa wao ni madhalili wenye kushindwa. Haya ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu baada ya kumakinika dola yao na utaratibu wake uko hivyo, na kama tulivyosema mwanzo kabisa katika malengo na madhumuni ya sura hii pia vile vile ni kutoa miongozo, irshadat, katika kuitengeneza ad-daula an-nashia, daula ya Kiislamu inayoanza, inayokuwa sasa. Tungeendelea na aya inayofuata, lakini ina maelezo yake nayo, kwa hiyo itakuwa si sawa sawa kuchanganya maelezo. Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, hapa na maelezo kuhusu Uzair ibn Allah. Waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah.
Insha Allah tutakuja kuendelea na maelezo ya aya hizo kwenye darasa yetu ya kesho. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sidra. Naam. Nasema katika maelezo tulitaja kwamba ni mgunga, samura. Akhi amenikumbusha, anasema ni sidra. Sidra ni mkunazi. Mkunazi mkubwa kabisa, barakallahu fik. Ni sidra. As-sidra ni mkunazi, mkunazi ni mti maarufu. Mgunga pia ni maarufu, mti wa miba. Migunga. Kwa hiyo ni sidra. Naam. Tumesoma aya ngapi? 5. Inaweza tosha aya 5. Naam.
Pia kuhusiana na kuingia Maka kwa haja,
Kwa
mfano
kafir kumakinishwa kuingia Maka. Kuna maelezo ya ahlul ilmi katika hili. Kuna maelezo. Lakini bil umum la yumakkanun, wakaingia pale kwa ajili ya kuishi na kufanya kazi, hilo jambo haliwezekani. Kinachozungumzwa hapa ni kuingia na mtu kutoka Maka ni kukaa akawa naye ni mtu wa Maka lakini kafiri. Lakini mtu amekwenda kwa haja fulani, watu wanahitajia kitu fulani, labda kitu fulani, yeye ndio fundi wa kitu fulani, akaingizwa pale. Wanawazuoni na maelezo katika hilo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.